Leo katika tips za mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mwendelezo wa yale mambo ambayo huwa yanamsababisha mtu kukosa kufikia malengo ndani ya Ramadhani, tulisema kuna mambo 10. Jambo la kwanza tukasema ni mumatalatul umur, ni ile hali ya kupendelea kusema nitafanya baadaye. Ikiwa utaweza leo, sasa hivi fanya muda huo. Jambo la pili ni alkhawfu min alfashl au alfashal, ni woga wa kushindwa. Kuna watu wanakuwa wana woga wa kushindwa, unapelekea mtu kuacha kufanya ya msingi, kuacha kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Leo katika jambo yale mambo 10, tasema jambo la tatu ni adamu al-i'tirafi biluyub, kuto kukubali aibu. Inawezekana wewe katika moja ya mambo ambayo yanakusumbua sana, wewe ni mlemavu, au labda inawezekana ikawa wazi kabisa wewe haujapata vazi ambalo linalofanana na watu msikitini. Sasa ile adamu al-i'tirafu biluyub, kuto kukubali dosari ambayo wewe unayo, inaweza ikakupelekea wewe kushindwa kufanya yale ya msingi ambayo yanatakiwa yafanywe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mtu mmoja aliwahi kufanya, yeye alikuwa ni mtu mfupi sana, miguu yake mifupi, Mwenyezi Mungu kafanya mguu mmoja mrefu na mmoja ni mfupi, lakini pia hata kimo chake kilikuwa ni kifupi. Eti kwa sababu hii aliamua kuwa anataka swala zote anazoswali aswalie nyumbani. Siku moja tulipokutana naye na kumuuliza, kwa nini wewe unapenda kuswalia nyumbani? Akasema, hivi kweli ya Sheikh, haunioni mimi nilivyo na dosari hii na ile? Napoingia msikitini au kwenye mujitama wa watu, watu wote wanageuza macho yao kuniangalia mimi. Kwa kitendo hiki watu wengi wakiniangalia mimi najiona aibu. Kwa hiyo naona bora nimalize shida zangu na ibada zangu nyumbani. Huyo mtu akawa anakosa fadhila za jamaa katika swala kwa sababu ya kuto kukubali udhaifu au dosari aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ili uweze kufaulu si tu kwenye ibada hii ya Ramadhani au ibada ya sala au ibada ya kutoa sadaka au ibada yoyote ile, ni vizuri ukakubali madhaifu uliokuwa nayo ili uweze kuyatumia yale madhaifu kufanya yale ambayo yanawezekana. Kuna mtu mmoja katika jamaa ambao walikuwepo huko nyuma, yeye alikuwa ana nguo moja. Siku moja akaingia mbele ya Saidina Umar radhiallahu anhu, akawa akiswali, akimaliza anaondoka. Kila swala ikimalizika anawahi kuondoka. Siku moja akaulizwa na Saidina Umar, wewe kwa nini swala inapomalizika unawahi kutoka haraka? Akasema, bwana, mimi nina kipande kimoja cha nguo. Kipande hiki ninachojistiria ndo nakuja kuswali. Nikimaliza kuswali nawahi kumpelekea mke wangu ajistirie nacho ili na yeye aweze kutekeleza ibada. Hii ndio sababu ambayo inanipelekea mimi kwenda huko. Kwa sababu hiyo yeye hakuogopa kuja kuitekeleza ibada kwa udhaifu aliokuwa nao, na hata alipoulizwa hakuogopa kutoa sababu kwamba bwana, sababu inayonipelekea mimi kuto kufanya kitu fulani ni hii. Kwa hiyo akaeleza wazi, na ile haikuwa kwake ni aibu ya kushindwa kuja kabisa msikitini eti atekeleze ile ibada nyumbani kwake tu ili wabadilishane nguo, bali alikuja msikitini na alipoulizwa akasema, bwana, mimi ninayo dosari au sababu inayonipelekea nitoke haraka. Kwa hiyo hata wewe ukiwa una dosari yoyote, al-i'tirafu bil-uyub, kuitambua na kuikubali ile aibu yako au udhaifu wako au dosari yako peke yake ni ujasiri utakaokupelekea wewe kufanya ibada kwa uhuru. Kwa hiyo kuna wakati kwenye hii dosari, nimalizie kusema, wewe hujui kusoma Qur'ani. Sasa kitendo cha kuto kujua kusoma Qur'ani kwa Muislamu kwa kweli ni aibu, lakini aibu yako hii iweke wazi, itambue kwamba wewe una dosari hii, alafu mueleze mtu, alafu yule mtu mwambie akusaidie ili dosari ile ili iweze kuondoka. Utajikuta unamfata yule anayeweza kuisomesha Qur'an.
Na utamwambia yule anayeweza kuisoma Qur'ani akufundishe kusoma Qur'ani, na wewe utajua, na dosari ile itakuwa imeondoka. Al-i'tirafu bil uyub, kukubali udhaifu, kukubali dosari, kukubali kuwa wewe una mapungufu ni moja kati ya sababu itakupelekea kuweza kufanya yale ambayo unataka kuyafanya, na ni rahisi sana kupata msaada kwa mwingine kwa sababu tayari umedhihirisha udhaifu wako ni nini. Lakini ukiuficha ule udhaifu utakosa msaada, utashindwa kufikia malengo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila muumini aweze kujua udhaifu wake ni nini na ajue namna gani ya kuweza kuondosha udhaifu huo ili afikie malengo.